Ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, tuko maeneo ya Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Unajua tena hivi karibuni limeibuka sakata la panya road kusumbua watu huku na kule, na sasa Watanzania wamesema wamechoka na hivyo wameamua kulifungia kazi swala hilo. Naam, jina langu naitwa Richard Bukose, nyuma ya kamera niko na Isamnali, na hapa tuko na mmoja kati ya viongozi wa moja ya mitaa huko Kinyerezi ambaye atajitambulisha jina lake na mtaa wake na kutuelezea mikakati walionayo dhidi ya uhalifu huu unaoendelea katika jiji la Dar es Salaam wa panya road. Karibu kaka, ujitambulishe jina lako na kutuelezea nafasi yako.
Naitwa Jafari Ezekiel, ni mjumbe wa shina namba 27. Niwahakikishie kwamba wakazi wote wa mtaa wangu wenye shina 27 na wahakikishia kwamba ulinzi uko salama. Uko salama kabisa, na tumejipanga kabisa na wananchi wetu kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi wetu kwenye maeneo yetu yote. Lakini pia ninawashukuru hata wanajeshi, magereza, idara zote za ulinzi za usalama, usalama wa taifa, kanda hii yote ambao wanaishi kwenye mtaa wangu. Tumeungana kwa pamoja kuonyesha pamoja kwa wanakwenda kwenye majukumu yao huko, lakini tunarudi kwetu kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi wetu kwa pamoja. Lakini pia niombe na jeshi la polisi basi wawe mabalozi huko wanakoishi ili kuwasaidia wananchi matatizo wanayokumbana nayo. Maana huko akiwa mabalozi huko itafanya kuwatambua wale wote wenye viashiria vya uhalifu. Elimu itakuwa ni nyingi. Kwa hiyo nitoe wito kwamba ndugu zangu wote wa mashina tujitoe kuhakikisha kwamba tunalinda maeneo yetu.
Okay, hivi sasa naona mna kikao sasa, sijui labda mmekubaliana kipi na kipi ama nini kinaendelea hapa?
Leo tumekubaliana, tuko na kikao kazi ambacho kuhakikisha kwamba eneo letu linafungwa, hakuna mwizi atakayeingia. Tulikaa kikao kuweka maadhimio kwamba wanaume wote wenye mtaa wetu wataingia kulinda wakati tunafanya utaratibu wa kuandaa walinzi waliopitia mafunzo ya kijeshi. Nafikiri mmeona kwamba tumeshirikiana na jeshi la polisi, tumeona mkuu wa kituo wa Kinyerezi, lakini pia tunaye polisi kata ambaye ameletwa kwa ajili yetu, naye ameuzia kwenye kikao ili kuhakikisha kwamba eneo letu liko salama kabisa kabisa.
Kuibuka kwa makundi ya vijana wasiofaa, yani panya road, inaonekana kama ni mmomonyoko wa maadili ambayo inaanzia katika familia. Vipi, kuna vikao vyovyote vya kifamilia, yani kuhusisha wazazi na watoto zao, kuna lolote ambalo mmeshawaelimisha?
Ya, tumechukua hatua hilo, nimechukua hatua toka tarehe 11, nafikiri barua nimeshapeleka kwa mwenyekiti, ambapo tulifika wakati kwa ajili ya kuweza kuwaelimisha wananchi wetu kwamba nao wafike wakati waelimishe watoto wao waache kabisa uhalifu, maana kwenye mtaa wetu hawatatoka salama. Kadi tulivyoweza kujitoa, watu wakavamia bonde la mto Kinyerezi, askari polisi bila bunduki zote hazikuwepo, lakini wananchi wenyewe tulikubaliana tukaingia kwenye kichaka alikokuwa amejifika mwizi na kuweza kumkamata na kumkabidhi ndani ya jeshi la polisi. Tunaamini kwamba jambo hili litakwisha, na ninatoa rai kwa vibaka wote, wezi wowote wenye viachilia kupanga njama kuingia kwenye mtaa wangu hawatatoka salama.
Mnawaeleza nini labda na mitaa jirani, maana ulinzi ukiwa kwenu peke yenu vibaka wanaweza wakatoka huko kiurahisi na kufika hapa kiurahisi. Mitaa jirani ama jiji zima la Dar es Salaam unalieleza nini?
Kwenye mitaa yetu nafikiri sisi ndani ya wajumbe wote wa mtaa huu, wajumbe wote wanne ambao kwenye zoni zetu tumejipanga vizuri kabisa, na tumejipanga kuhakikisha kwamba wananchi wetu watakuwa wanaishi katika hali ya usalama, watafanya biashara zao katika hali ya usalama, watatoka usiku kwa ajili ya kwenda kufuata mahitaji yao kwa ajili ya kujiokoa kiuchumi, lakini ulinzi unaimarika vizuri kabisa, na wasidhani kama hao panyarodi watakuwa kwa salama. Waache kabisa hizo tabia.
Labda kama ulikuwa na la kumalizia mwenyekiti.
Ombi langu mimi kwa umma pia tujifunze kuelimisha, lakini pia kwa wapiganaji wote. Wapiganaji wote, ombi langu tuungane kwa wakati pamoja, hata wale ambao wanapokuwa wako off, wapo kwenye mapumziko, linapotokea janga kama hili turudi haraka vituoni, na tunaporudi vituoni tuungane kwa pamoja, pamoja na sisi wananchi huku tuhakikishe kwamba tunadhibiti. Tutagawa kama wanavyo mkuu wa kituo ameniahidi kwamba atagawa polisi watakao kuja kufanya doria maeneo ya kwetu, lakini pia kuwafundisha hata wananchi jinsi gani wanaweza wakajilinda wao wenyewe pia.
Asante sana.
Ninawashukuru sana, nawashukuru sana, nashukuru Global TV Kwa ajili ya kuja kwa ajili ya kuweza kujumuika nasi kuweka wazi kwamba vikao vyetu vya kwenye mtaa wetu viko wazi, tumesoma mapato na matumizi, wananchi wenyewe wamejiridhisha, na ndio maana kwa sababu ya uadilifu huo wamefika wakati kwa wingi katika mnavyoweza kuona. Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Elia Peter, natokea mtaa wa Kinyerezi Kanga, ni mkazi wa Kinyerezi. Kwa kuzungumzia kiufupi ni kuhusu swala la ulinzi shirikishi. Sisi kama vijana wa mtaani na wananchi wa huku tulikaa kufikiria na kuwaza jinsi gani ya kufanya ili tuweze kutatua swala hili la janga lililotokea la Panya Road. Katika kujadili tukaona jambo zuri la kufanya ni kutafuta ulinzi wa kudumisha majanga haya yasitokee. Sasa katika kufikiria tukagundua kwamba kuna njia ya kufanya mbadala ya kutafuta vijana wa mtaani kwa ajili ya ulinzi huu ili kwamba uendelee vizuri. Na takribani kama wiki moja tushaanza hilo zoezi na bado tunaendelea nalo, na tukiwa tushaanza kubaini watu kadhaa kadhaa na kukamata. Kwa hiyo kiufupi ulinzi unaenda vizuri na usalama upo. Nikipenda sana wananchi wengine na raia wengine kujumuika na swala hili na kulipenda ili kudumisha ulinzi na usalama katika nchi yetu na jamii yetu ya Kinyerezi Kanga. Hivyo.
Husna Mtoro ni mwenyeji wa Kinyerezi. Leo tunashukuru tumekaa kikao chetu cha kuhusu sungusungu mtaani kwetu. Yaani kuhusu na hili wimbi lililotokea kwa sasa la kuhusu Panya Road. Kwa kweli tunashukuru kikao chetu tumefikia malengo kwamba tuchangie na tulinde salama salimini sehemu yetu. Na vile vile tumechukia sana kutokana na matatizo yanayoletwa na Panya Road. Kwa hiyo kama wakazi wa Kinyerezi tunaomba na watu wengine nao wajitahidi kuiga mfano wa kwetu hapa Kinyerezi, kuweka sungusungu wakalinda kwa usalama wa raia na mali zao kwenye mtaa wao.
Kwa hiyo hao endapo tukiwatumia vizuri na hao mwisho wa siku sio kwamba wao wanakuwa wanafanya kazi peke yao, hapana. Mimi kama polisi kata huwa na taratibu kulingana na ratiba yangu jinsi ilivyo, kwa sababu ndani ya kata yangu ya Kinyerezi na mitaa takriban kama 6, na ndani ya mitaa 6 kuna mashina. Na ukizungumza katika upande wa mtaa wa Kanga una almost mashina kama 27 kama sijakosea. Sasa yale mashina 27 unakuta karibia kila shina lina kikundi cha ulinzi shirikishi. Kwa hiyo mimi nakuwa nafanya rotation ya kwamba labda leo, labda wiki hii nakuwa labda mtaa wa Kanga na kikundi fulani cha walinzi ambao hao ndio hao walinzi shirikishi. Nazunguka nao, nafanya nao doria. Tunaelekezana jinsi ya namna ya namna ya kulinda. Kwa hiyo pale ambapo mwisho wa siku wanakwama, nawaambia hapa hapatakiwi kwenda hivi, hapa panatakiwa pafanyike hivi. Kwa hiyo baada ya muda mfupi unakuta wamesha master na wamesha kuwa vizuri zaidi. Lakini kuna changamoto za hizi njia nyingine za kwamba kama endapo mkiwaajiri swala zima hawa makampuni ya ulinzi, lazima muwe very strict sana kwenye swala zima la michango, kwa sababu inapogonga mwisho wa mwezi wale watadai hela zao.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.